Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, anasema fa inna kathiran minas sunani, hakika sunna nyingi, qad jahilaha kathirun minan nasi, hawazijui watu wengi. Sunna nyingi watu wengi hawazijui. Thumma hajaruha, kisha wamezihama sunna hizo nyingi. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza anakusudia kutuambia shekhe hivi, wengi katika watu hawajui sunna za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unasikia mayowe na maneno mengi, yani hawajui. Lakini jambo la pili, hawa hawa ambao hawazijui wakishajulishwa kwamba hili ambalo nyinyi mwalipinga ni sunna, wanaihama hiyo sunna yenyewe, kwamba hawaitaki kabisa. Kwamba kweli ni sunna, lakini madhali jambo hili wanalifanya masunni, hatuitaki. Anasema thumma asbahu, kisha wakawa yanqimuna ala man amila biha, wanamchukia na kumwadhibu yule ambaye anaifanya sunna hiyo. Yani watu wazushi wenyewe wameihama ile sunna, wewe ambaye unaifanya wanakuchukia, na sio kukuchukia tu, bali wanakufanyia iqab, wanakufanyia adhab na kukulaumu kwamba fulani bwana anafanya jambo hili. Yani badala ya kukusifu wewe umelifanya lile ambalo yeye limemshinda, yeye anakusema vibaya, anakulaumu, anakuchukia na anakuambia ole wako nikuone. Wayuriduna ihyaaha, vile vile wanawatesa na kuwachukia wale ambao wanataka kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawakamia na kuwakalia vikao namna gani wale watu mambo yao yatafeli. Huu ndio uhalisia wa watu wengi. Mmeelewa hii ibara? Narudia hapo. Watu wengi hawazijui sunna, kisha wakawa wamezihama sunna, kisha wakawa wanawachukia wale wenye kufanya sunna na wale wote ambao wanataka kuhuisha sunna. Wayarmaunahu, na wanamtuhumu huyo ambaye anataka kufanyia kazi sunna na kuhuisha sunna, bidhalali albaidi, kwa upotevu ambalo kwamba mnataka kumjua mpotevu fulani yule kapotea, afu anapoteza watu, afu anapotosha yule mpotoshaji yule. Jamani, nimepotosha jambo gani? Sema hili ndio umepotosha na sawa sawa ni hivi. Tukiwaambia watu waambie tulichopotosha, hawawezi. Thibitisheni kile ambacho kilicho sawa, hawawezi. Tukisema mnachukia. Sasa mnataka tufanyaje? Na sisi hatutoi vichwani mwetu, tunatoa vitabuni. Semeni hivi vitabu vya uongo, hamuwezi kusema. Semeni vya ukweli, hamuwezi kusema. Sasa mnataka nini? Kwa hiyo hii ndio hali ya watu ilivyo. Mmemuelewa vizuri shekhe? Anasema wa min hadhihi sunani, na miongoni mwa sunna hizi ambazo watu wengi hawazijui na wamezihama na wanawachukia wenye kuhuisha na wanamtuhumu na upotevu wa mbali, as-salati fi ni'ali, kusali na viatu. Anasema faqad tawatara, hakika zimekuja hadithi kwa tatabu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama salla fi na'alayhi, zinazojulisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisali na ndala zake. Hadithi ziko wazi na mashekhe wanazijua na wakifundisha vitabu wanazipita hadithi hizi, lakini wanaletaga taawili.
Unajua viatu vilivyokusudiwa hapa sio hivi ambavyo umetembea navyo, umeenda navyo chooni, kisha toka navyo chooni ndio uingie nao msikitini, wakati kuna ngandira ngandira huku. Ni viatu ambavyo uliviosha, baada ya kuviosha unavaa unaswalia. Kwanza thibitisha aliswali na viatu. Ukishathibitisha ndiyo. Sasa wewe utatuambia kwamba hivyo viatu aliviosha akutembea navyo akavaa tu. Leta dalili. Hii Waswahili wana msemo, kuchamba kwingi kunatoa. Wewe ukitaka kuipeleka dalili kwa akili yako utafeli. Sababu baadaye tutakuuliza kila unachoongea si unataka nukta. Ukisema serikali imesema hili ni kosa la jinai, tuletee nukuu. Rejea iko wapi? Si ndio? Sasa ukisema hili jambo si sawa, nukuu iko wapi? Sisi tunaosema sawa, nukuu hapo. Anasema wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu yaqulu, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni kigezo chema kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah na anataraji siku ya kiyama. Makanu shahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema. Yaani anamaanisha hivi, zimekuja hadithi sawa mutawatir nyingi, kwa pokezi nyingi, riwaya nyingi utakuja kuziona huko, zinazojulisha mtume aliswali na viatu. Ikiwa limethibiti hilo, Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa nani uswatun hasana? Liman kana yarju Allah wal yawm. Umeelewa vizuri? Sasa tunamuiga mtume, kosa letu liko wapi wakati Allah anatuambia tumuige mtume? Na katika hayo aliyofanya mtume, kafanya jambo hili, kaswali na hivi. Umeelewa? Lawama yetu sisi iko wapi mpaka nyinyi mnataka kutupiga? Lawama yetu iko wapi sisi tunaonekana wapotoshaji? Ikiwa ugaidi ndio huu, basi sisi ndio magaidi wa kwanza. Umeelewa? Kweli ni ugaidi huu? Wala sio ugaidi. Hii ni sunna. Anasema thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bis-salati fi an-ni'ali, na imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amewaamrisha watu kuswali na ndala. Angalia, kaamrisha huko mwanzo kafanya, huku kaamrisha kwa matendo. Ikiwa hilo pia limethibiti, anasema wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekuamrisheni mtume kichukueni, na kile ambacho mtume amekukatazeni kiacheni. Miongoni mwa hayo alotuamrisha mtume ni kuswali na viatu. Kosa letu la jinai liko wapi? Sisi Allah ametuambia alichokuamrisheni mtume kifanyeni. Katika hayo aloamrisha kuswali na viatu. Wayaqulu, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin, wala haiwi kwa muumini mwanaume wala muumini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pindi anapoamrisha Allah na mtume wake jambo. Qada, al-Imam Ibn Uthaymeen anasema idha amara, na hapo ndo makanu shahid, mtume sikatuamrisha. Haiwi kwa muumini mwanaume wala muumini mwanamke pindi Allah na mtumewe anapoamrisha jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe na khiari katika kufuata amri hiyo. Sio khiari kufuata amri ya mtume. Yaani watu wameelewa vibaya kwamba si sunna, sunna ukifanya unapata thawabu, ukiacha upati dhambi. Sikiliza hii aya mwishoni. Si khiari kufuata amri ya mtume. Madhali ameamrisha inakuwa ni wajibu, kwa sababu asli ya amri ya mtume ni wajibu, na mwenye kuacha anapata madhambi, na hilo linabainishwa na hii aya. Waman ya'si Allah wa rasulahu, na mwenye kumwasi Allah na mtumewe katika kile alichokiamrisha Allah na kile alichokiamrisha mtume akafanya kinyume chake, faqad dhalla dhalalan ba'ida, ay dhalalan mubina, Kwa hakika amepotea upotevu wa wazi. Tunamjuaje kama yuko kapotea? Anapoacha amri ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapotea. Wayaqulu ta'ala, makanu shahid nimepona kwenye hii aya panapoonesha kwamba Mtume ameamrisha jambo la kusali katika ni'al, na hizi aya zinaonesha kwamba sisi ni wajibu kufuata maamrisho ya Mtume. Wapi makanu shahid? Idha qada Allah wa rasuluhu amran. Wa yaqulu ta'ala, na anasema Allah ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wajihadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume, antusibahum fitna, isiwafike fitna, au yusibahum adhabun alim, au isiwafike adhabu kali umizayo. Makanu shahid, wajihadhari watu kukhalifu amri ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika amri zake ni hii, atakayekhalifu amri ya Mtume atapatwa na fitna. Tunamjuaje kwamba huyu ni maftun? Anapokuwa amekhalifu amri ya nani? Yani kipimo chepesi kabisa, wewe ni maftun. Mimi tunaniita mtu wa fitna, na umefitinika na mabida. Unapoacha amri ya Mtume utafuata amri ya mzee Nkoyogole. Anasema lidhalik, kwa ajili hiyo basi, yani kwa ajili ya mambo haya mawili, kuvaa kwake na kuamrisha kwake, sawa. Raaitu an ajma'a, nimeona nikusanye ba'dha ma waqaftu alayhi, baadhi ya kile ambacho nimesimama juu yake, min al ahadithi, kutokana na hadithi mbalimbali, fi shar'iyyati salati fi ni'ali, zilizokuja kuelezea sheria kusali na ndala. Wallahu almuwaffiqu lisawabi, na Allah ndio mwenye kuwafikisha kwa kilichokuwa sawasawa. Wa ilaihi almarji'u walmaab, na kwake yeye ndio marejeo na ndiyo mafikio. Muqaddima huwa ameuandika Abu Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Hapa kuna hadithi nyingi akhi, barakallahu fik. Leo tunaanza na moja. Anasema alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi, amesema Imam Bukhari rahimahullah ndani ya sahihi yake, juzu ya kwanza ukurasa wa 494. Hadathana Adamu ibn Abi Iyasi, ametuhadithia Adamu ibn Abi Iyasi. Qala, amesema hadathana Shu'batu, ametuhadithia Shu'ba. Qala, amesema akhbarana Abu Salama, ametukhabarisha Abu Salama ambaye ni Saidu ibn Yazida al-Azdi. Qala, amesema sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, huyu ni tabi'i, anamuuliza sahaba, akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi, je, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali katika ndala zake? Sali anauliza nani? Anas ibn Malik ambaye alikuwa ni khadimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10 anamhudumia. Kwa bila shaka anafahamu sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anauliza, je, hivi Mtume alikuwa anasali na ndala zake? Qala na'am. Anas akasema ndiyo. Hadithi imeisha. Sasa sahaba anatuthibitishia kwamba Mtume alikuwa anaswali na nini? Na viatu. Makanu shahid wapi? Panapojulisha sheria ya kusali na viatu. Qala na'am. Hapo ndo napiga mstari. Alhadithu rawahu Muslim. Hadithi hii vile vile ameipokea Imamu Muslim kwenye juzu ya 5 Ukurasa wa 42. Ma'a Nawawi, pamoja na sharhi ya Imam an-Nawawi. Hii juzu ya 5 katika sharhi ya Imam an-Nawawi. Wa Tirmidhi, vile vile ameipokea Imam Tirmidhi katika jamii yake juzu ya kwanza ukurasa wa 310, ma'a Tuhfatil Ahwadhi, pamoja na Tuhfatul Ahwadhi. Tuhfatul Ahwadhi ni sharhi ya Sunan Tirmidhi na ni sharhi nzuri sana. Allah akikujalia pesa kanunue kutubu sita na shuruhati zake. Waqala, na akasema al-Imam Tirmidhi, hasanun sahihun, hadithi hii ni hasan na ni sahihi. Kisha akaendelea kusema wal amalu alayhi inda ahli al-ilm, na maulama wameifanyia kazi hadithi hii, kwa maana walikuwa wanafanyaje? Wanasali na nini? Maulama. Ala wan-Nasa'i, vile vile hadithi amepokea Imam an-Nasa'i katika juzuu ya pili ukurasa wa 58. Wa Ibn al-Jarudi, na ameipokea Ibn al-Jarudi kwenye ukurasa wa 68. Wa Ahmada, na ameipokea Imamu Ahmad pana wa Ahmadu na Ahmad kwenye juzuu ya tatu ukurasa wa 166 mpaka 189. Wa Abu Daud at-Tayalisi, na Abu Daud at-Tayalisi, Abu Daud at-Tayalisi naye pia ameipokea kwenye juzuu ya kwanza kwenye ukurasa wa 84. Wa Darimi, na Imamu Darimi ameipokea kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 220. Wa Ibn Sa'di, na Imamu Ibn Sa'di katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 511. Wal Baihaqi, na Imamu al-Baihaqi ameipokea kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 431. Hadithi hii ni sahihi, amepokea Bukhari na Muslim na wengine wote hao. Kwa hiyo si habari ngeni. Na hivi vitabu hivi walillahi alhamdu, kila Muislam aliye katika ahli sunna wal jamaa anavitambua, bali anavisoma. Cha ajabu tu, sunna hii inaonekana kuwa ni sunna ngeni na ni sunna ambayo inatekelezwa na masalafi ambao wanawanasibishia kwamba hawa ni watu wa fujo, hawa ni watu wabomoaji, eti kwa sababu wanafanyia kazi kile ambacho kimekuja katika mafundisho. Ndugu zangu katika imani, suala la kushikamana na haki lazima linakuwa na nini? Na mazonge. Achana na hayo mazonge, shikamana na haki. Wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah atamnusuru yule ambaye anainusuru dini yake. Nusuru dini, Allah atakunusuru wewe. Ama ukaacha hii haki kwa sababu ya kuwafurahisha watu, kwa sababu ya kuwapendezesha watu, wallahi utaacha hata kuswali, kwa sababu kuna watu wanaitakidi wewe unamwaga maji tu, hamna lolote unalofanya. Mtu mmoja hapa juzi tu alimwambia wenza, wewe unaswali? Naswali. Unamwaga maji tu. Sasa hukumu kama hizi ziko nyingi huko mtaani, na ukitaka kuwaridhisha watu hawawezi kuridhika. Ridha nasi ghayatun la tudraku. Al-Imam Shafi anasema huwezi kuwaridhisha watu wote. Kwa madhali ni sunna, wetekeleze. Na wakikuzuia msikitini, Kwa sababu msikitini kwao anasema tuna busati zuri na kadha na kadha, tutaki utuchafulie. Sunna hii ifanyie kazi kwanza nyumbani. Sunna swaliki sunna nyumbani. Ukisimama kwenye musalla wako vaa yebo yebo ka. Sawa? Fanyie kazi kwanza nyumbani kwako. Naam. Hadithi ya pili. الحديث الثاني حديث ya pili, قال الإمام مسلم في صحيحه, amesema al-Imam Muslim katika sahihi yake kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 390 na nambari ya hadithi ngapi? 554. Hadathana Ubaidullah ibn Muadhi al-Ambari hadathana abi hadathana Kahmasu, ametuhadithia Kahmasu an Yazid ibn Abdullah, kutoka kwa Yazid ibn Abdullah ibn Shikhiri, mtoto wa Shikhiri, an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, amesema sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, faraaituhu, nikamuona Mtume, tanakhaa, ametoa kohozi, fadalakaha bina'lihi, akawa analisugua kohozi lile kwa ndala yake. Baada ya kuwa amekohoa akatema. Na nyinyi mnafahamu msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa umejazwa kifusi, na kifusi chake kilikuwa ni cha udongo wenye aina ya changarawe. Kwa hiyo wakati huo kulikuwa hamna busati kama hivi. Kwa hiyo ukitema alafu ukifukia hivi kuna vumbi ambalo linapatikana utafukia. Kwa hiyo akawa anasugua, akachukua mchanga akafukia pale. Ushaelewa vizuri? Na kitendo cha kulifukia lile kohozi ambalo liko ndani ya msikitini ndio kafara yake, kama tulivyoona kwenye hadithi kwamba yule ambaye atakuwa ametoa kohozi akatemea msikitini ili afutiwe madhambi yake alifukie, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanyia. Ama yule ambaye atakuwa anasali kwenye msikiti ambao una busati, kuna nini, kuliani kuna mtu, kushotoni kuna mtu, ukishatoa kohozi unafanya nini? Chukua mindili, leso yako, temea, fikicha hivi, kwa sababu sio najisi, weka hivi. Baadaye utaenda kusafisha mbele ya safari. Na wakati mwingine hamna hiyo leso, koti lako namna hii, chukua hivi, tuendelee na sala. Usile kohozi. Kitendo cha kula kohozi, kwa kuwa ule ni uchafu ambao utakuwa na bakteria ambazo zina madhara. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullah alipokuwa anauliza, je, mwenye funga akawa ametoa kohozi zito alafu akalimeza, saumu yake ikoje? Asema saumu yake si batil, lakini kitendo alichofanya amekula uchafu, uchafu ambao una bakteria ambazo huja zikamsababishia madhara. Kwa hiyo Abdullah ibn Shikhir anatuthibitishia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa na sali naye akatoa kohozi ndani ya swala, alipotema, kwa kuwa yuko mbele kule, ukiwa kwenye safu huko huwezi kutemea kulia wala kushoto, kuna mwenzako, sawa. Lakini vile vile utemei mbele kwa sababu kuna Allah. Sasa kohozi unatemea wapi? Upande wa kushotoni. Imamu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akatemea kushotoni kwake. Alipotemea kushotoni kwake, alafu akafukia na ndala yake. Ushaelewa vizuri hapo? Hii ni hadithi ya pili. Anasema wahadathani Yahya ibn Yahya, nami ni hadithi ya Yahya ibn Yahya, akhbarana Yazidu, amenikhabarisha, ametukhabarisha sisi Yazidu ibn Rubai'i, Zurai'i, Yazidu ibn Zurai'i, anil Jurairi, an Abil Ala'i, kutoka kwa Abil Ala'i ambaye ni Yazid ibn Abdullah Nushikhiri, kunia yake hiyo anaitwa Abul Ala'i Yazid ibn Abdillah ibn Shikhiri an abihi, kutoka kwa baba yake, annahu salla ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye alisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa nimepatwa na sabqul lisani, huko mwanzo nimesema Yazid ibn Abdullah ndo alisali na Mtume, sawa, lakini sawa sawa baba yake Yazid ibn Abdullah ndo alisali na nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alkamalu lillah. Annahu salla ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, yeye alisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema baba yake huyu Yazid, fatanakhaa, akatema kohozi, fadalakaha bina'lihi aliyusra, kisha akawa amelisugua lile kohozi kwa lengo la kulifukia na kuondoa ile dhati yake kwa ndala yake ya mguu wa kushoto. Ashahid bina'lihi. Wanaktafi bihadha wallahu a'lam